Rais Biden alisema maendeleo yanayoonekana yamefanyika na washirika wake katika maeneo mengi, kuanzia kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi mpaka hatua za kuboresha mazingira ya kibiashara duniani, kiwango cha chini cha kodi, diplomasia na Iran ikiwa miongoni mwa mambo hayo mengi.
Because of what we've seen again here in Rome, what I think is the power of America showing up, with our allies and partners to make progress on issues that matter to all of us.
Kwa sababu ya kile tulichokiona hapa Roma, ninachofikiria ni kuhusu nguvu ya Marekani kuwepo na kufanya kazi na washirika wetu na wadau katika kuleta maendeleo ya masuala yote yenye umuhimu kwetu sote, na hakuna mbadala wa majadiliano ya ana kwa ana na viongozi linapokuja swala la kujenga maelewano na ushirikiano.
And there's really no substitute for among the leaders and understand. I found in all of my meetings here, sessions and one-on-one sessions, and I had many of those, a real eagerness among our partners and allies for American leadership to,
Viongozi wa G20 walikubaliana wakati wa mkutano wao wa siku mbili mjini Rome kumaliza kutoa ufadhili kwa viwanda vya makaa ya mawe nje ya mataifa yao, lakini hawakuweka muda kamili wa kufikia matumizi kamili ya uzalishaji wa hewa safi.
Le grand acquis de ce G20 qui n'est,
Makubaliano makubwa ya G20 ambayo hayakuwepo katika G20 hii ni kumaliza ufadhili wa matumizi ya makaa ya mawe. Kulikuwa na wafadhili wakuu watatu, Korea Kusini, Japan na China na wengine kadhaa, lakini hawa walikuwa wakuu. Kila mmoja amezungumza kuhusu mwisho wa ufadhili huu mwishoni mwa mwaka. Haya ni mapinduzi, hatupasi kuona ni jambo dogo, ni mapinduzi.
je pense qu'il ne faut pas du tout la sous-estimer, c'est une révolution.
Viongozi wa G20 waliunga mkono mkataba wa makubaliano ya kodi yaliyofikiwa na mawaziri wa fedha 136 mapema mwezi huu, ikijumuisha kiwango cha chini cha asilimia 15 kwa kiwango cha kidunia cha kodi kwa makampuni yenye mapato ya zaidi ya dola milioni 870 kwa mwaka. Inahitajika kutekelezwa na kila nchi mwanachama kisheria.
through a difficult year marked by great global challenges, critical pandemic,
Katika mwaka uliokuwa na changamoto kubwa za kidunia, kumaliza janga la korona, muhimu zaidi ikiwa ni kufanya mikakati endelevu ya kurejesha uchumi wa dunia na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ninaamini tumefanya maendeleo makubwa katika kila jambo kwa sababu ya ahadi ambazo Marekani imezitoa.
sustainable, and tackling climate crisis. I believe we made tangible For example, I'm proud that the G20 endorsed the low tax.
Kwa mfano, nina furaha kwamba G20 imepitisha kiwango cha chini cha kodi kwa dunia nzima.
This is something the United States has been driving for over a year. Momentum,
Hili ni jambo ambalo Marekani imekuwa ikitaka kwa miaka mingi kujenga ari ya kufikia hapa, na huu ni ushindi mzuri kwa mataifa yetu.
and this is an incredible win for all our countries. Instead of nations competing against by bottoming out corporate tax rates, this set a minimum floor of 15%.
Wanaharakati waliandamana katika mitaa ya Rome kupinga kutofanyika kwa vitendo kutoka kwa viongozi wa G20 kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi ambayo yalikuwa yametawala majadiliano ya Jumapili.
Io non ho speranze in quello che stanno facendo là dentro loro.
Sina matumaini na G20, ni mazungumzo tu. Leo COP26 inaanza huku kiwango cha hewa chafu kinaongezeka. Hali mbaya ya hewa inakuwa mara kwa mara, ukame na kupungua kwa misitu. Kwa hiyo hatuamini ahadi zozote za viongozi hawa.
Sempre più frequenti, la siccità e la desertificazione anche nella stessa.
Huo ulikuwa ni mkutano wa kwanza wa G20 wa ana kwa ana katika kipindi cha miaka miwili. Viongozi wa mataifa ambayo hayakuhudhuria ni Rais wa China Xi Jinping na Rais wa Russia Vladimir Putin, ambaye alihudhuria kwa njia ya mtandao akitoa sababu ya kuwepo kwa wasiwasi wa janga la korona nchini mwake.